Awali yote kwanza nashukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, nikiwa njema mbele. Ndugu yako Jacob Bali Mwanangu amefanya kwa kweli, na kama kawaida unapendaga ile mautani. Usisahau bajaji ndege
Hata wapi tukifika airport tunaishia pale pale.
Ah, ndo maana yake.
Tuanze kutafuta bajaji nje.
Utakwenda sijui Madubai mawapi huko utatamba sana, lakini ukifika pale walikujengea Nyerere pale, mwenyewe tunaangalia wapi, wapi.
Simu ziite. Niletee chuma.
Una ujanja, una ujanja.
Sawa. Bwana, hizi ni hamasa kwa kesho tarehe 27 dhidi ya FC Platinum. Mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho msimu huu ambao umefika makundi. Mwelekeo upo.
Awali yote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Bravo Limakwize, timu ya Angola sio tumewabeza, ni timu ya mwanangu, lakini pia sehemu kubwa sio kwamba labda tutawabeza kwa Angola kwa lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu na tuomba tu wana Simba wenzangu tukapate tiketi kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Kikosi tunacho kusema kana kwamba tunabeba matokeo iwe Tanzania au nje ya Tanzania, Afrika popote kwa jumla, hata kama nje ya Afrika. Gado la mwembamba David Fadlu, kikosi alichokuwa nacho unaona kabisa kila mahali hadi yani hadi tunavyokwenda unaona kabisa timu ina morali kabisa, wachezaji wanajituma, wanajipambania, yani unaona kabisa ile confidence ya timu sasa hivi imekuwa tofauti na miaka mitatu miwili ya nyuma.
Perfect South. Utaikuni.
Yani unaona ile kuna mambo fulani yatokea kama the ball Fernandes Mavambo aka Packet, jinsi alivyo na vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball playing, ana ball yani bibi na bibi mpaka kana kwamba yani yananichanganya mpaka mimi mzee wa mipasi peke yake.
Utaikuni. Bibi zote zipo ndani.
Kwa hiyo awali yote kote na mshukuru sana Mwenyezi Mungu, na mshukuru sana mwekezaji wetu kijana Mo Mo ametutengenezea timu kana kwamba unaona kabisa wana Simba wote sasa hivi tuna enjoy, tunafurahi nayo. Kazi naona
Kwani kazi
hatuna wachezaji ambao umri labda ushafikia hatua ya kustaafu. Napongeza sana viongozi wangu hilo waliligundua.
wachezaji wenu wengi
Kwanza tulikuwa tuna wachezaji wenye umri wa kustaafu, waliligundua viongozi wangu, wakaifanyia kazi, wakatuletea wachezaji ambao hata kama kwamba unaweza kusema labda waziri wa kazi, ajira ya ulemavu na vijana anaweza kweli umri wa kufanya kazi au umri wa kusoma shule. Umri 18, 15, 16, umri mdogo mdogo. Unajua mpira sasa hivi na umri na watu wanakimbiza ile sasa. Kwa hiyo kana kwamba mimi kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Hadi dakika zinavyokwenda unaweza kusema yani timu bado ina hamu ya kucheza mpira. Nimefarijika, nimefurahi sana sana. Mwekezaji safari hii pochi ilikuwa mfuko wa shati.
amewakosha. Sio huku mbali.
Alikuwa mfuko wa shati.
Anatolea hapa.
Tangu nianze kufuatilia usajili za Mo. Mwaka huu Mo kapteni yake wana Simba. Hata ile slogan yangu sasa ndio imetendo yake ya Simba sio kuku na Simba ni timu.
Leo watano wanakikuta timu
Kimataifa mimi niko na timu yote, hata ingekuwa Miembeni FC, Katapila FC, nachotaka tu kuambia mtani.
unaungana nao. Yanga FC.
Niko nao watani, isipokuwa wakae waelewe haya ni mashindano ya kimataifa na wao wanawakilisha nchi. Mama yetu Samia Hassan Suluhu, mama kipenzi cha Watanzania, na ameweka mabuli yake ile ya mama kule, anatoa hela za kutosheleza. Wailetee Tanzania, wasituletee Tanzania fedhea, wailetee Tanzania mambo mazuri, wasiende kulifedhesha nchi yetu. Hilo ndo nachowaomba tu watani, wakajipange sasa, wasiende kwa kubahatisha. Elila sio timu ya kubeza, wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri, nao waende watani wakajipambanie ile taifa yao, wakaelekea heshima nchi. Wakienda tofauti tofauti wataletea taifa aibu. Kwa naamini wakijipanga kisawasawa watapata matokeo. Kinchi niko nao, lakini kwa mfano ingekuwa kwenye ligi mtani hata angecheza sijui na Miembe, mimi ningekuwa upande wa Miembe, lakini wale tuko wote nawatakia kila la heri.
Sawa. Wao wanadai wao kwamba wao kama mabingwa nyinyi shirikisho. Wao wakubwa.
Haya yote kimataifa, yote kimataifa, aliyekula amekula. Tupo na ndio maana utakuta hata CAF bado tuko nao sana CAF, hatujawacha mbali sana CAF. Tuko nao na watani walikuwa wote wanacheza klabu bingwa na wale wengine walikuwa wanacheza shirikisho. Tumebakia wawili sisi na watani wao, wenzetu wote waliokuwepo raundi ya kwanza tu mang'anyi. Kwa hiyo nachoombea ndio hivyo, pamoja naongea ndio mdomo jinsi ulivyo. Na kama nawashukuru sana viongozi wangu Simba Sports vile vile kwa ujumla. Mechi ya kesho semaji ndio mgeni wa heshima. Yaani ule mgeni wa heshima ni semaji Ahmed Ally. Umetaka au hujataka, kesho Tanzania mgeni wa heshima ni mmoja tu, Ahmed Ally.
Nicolaizer. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana kwa Simba. Tunakwenda kumpa heshima Ahmed Ally akiwa kama ndio mgeni wa heshima. Uwe hata popote pale, kama utafuatilia mechi ya Simba kesho, unajua kabisa da, mechi hii mgeni wa heshima ni Ahmed Ally, kashaingia tayari kwenye rekodi. Kwa hiyo nimefarijika sana kaka.
Hamna pasi ngapi kesho tunaleta?
Kesho pasi za kutosheleza, kwa sababu wale jamaa nao wanajua sana kupiga piga mipasi.
Kwa hiyo inabidi muende nao sawa.
Twende naye kwa pasi pasi. Kesho naona kuna pasi milioni 985, 900. Naona kabisa mipasi milioni 900 900 na kadhaa huko ya kutosheleza, na kama kawaida, na kesho tunaenda kupiga pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Wakina Debora wakichafua sana.
Hata kama leo Dar es Salaam itakuwa imechafuka, kesho tunakwenda kuisafisha ile sawa sawa. Kwa hiyo sina wasiwasi na wote wale wote, na nataka Mwenyezi Mungu tu atujalie tupate matokeo Simba Sports ya Tanzaniano kaka.
Tanzania.